Hiki kikaamua sasa na sisi tuungane, tuone katika halmashauri yetu mahali tulipo tuna nini cha kufanya, walau na sisi tuonekane tunapigana na hili. Tulichokifanya ni kutoa vifaa vya kutakasa mikono, vya kusafishia mikono na pesa taslimu kwa ajili ya kusaidia manispaa yetu na serikali kwa ujumla, kusaidia jitihada za Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. Joseph John Pombe Magufuli ya kupigana kinyume na ugonjwa wa COVID-19 kwa Tanzania. Nakumbuka tu majuzi alisema tufanye maombi ya siku 3. Ni kweli maombi yamefanyika.
Kinafanyika indoors farming, yani kinakuwa ndani, hakiwi nje. Kwa hiyo hauna mashaka na mafuriko, hauna mashaka na hali ya hewa ya nje, sababu wewe muhusika ndio una control hali ya hewa ambayo unaitaka iwepo katika sehemu husika. Lakini kupitia hapo unaongeza production kwa asilimia kubwa zaidi. Kama ulikuwa unafanya production ukiwa katika ardhi ya asilimia 40, utegemea ukiingia ndani unapata mara mbili yake, asilimia 80. Kwa hiyo tunashukuru kwa sasa tuna turnover nzuri ya karibia tani 32 kwa robo zote nne. Kwa tukifanya kwa nje ilikuwa ni changamoto sana kwenye kuifikia, lakini tunashukuru kwa njia ya hydroponic tumekuwa tukisambaza mbegu ambazo ni bora, ambazo hazina kemikali, sababu changamoto ilikuwa ni kubwa kwamba watu walikuwa nadhani kila mbegu ya chia inafaa kwa matumizi ya kutumika, lakini ni kitu ambacho kimakosa. Kuna ambazo zinatakiwa ziende.
Utakuwa ni msaada ambao utasaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunaendelea katika mikakati yetu ya kudhibiti janga hili la COVID-19. Uchumi wa Tanzania asilimia 80 ni kilimo, lakini kilimo kile ukienda katika uhalisia unakuta ni wazee, tena wazee kina mama ndio wako mashambani. Kama mkitumia ile elimu uliyopata shuleni ukaweza kuiweka, kufikiria na kuiweka katika malengo yako, badala ya kukaa mnalalamika serikali haituwezeshi. Ona sasa vijana wamelima wanaiwezesha serikali.